Kumbe nao wanakubali hao. Hamna kipa nao.
Jinsi mchezo ulivyotoka.
Mchezo bwana, tunamshukuru Mungu tumemaliza salama mpaka sasa.
Ndio.
Na katika mpira kuna matokeo matatu.
Matatu.
Ndio. Kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kushinda.
Ndio.
Lakini sisi tunamshukuru Mungu kwamba mchezo umeisha salama.
Ndio. Na matokeo yapoje kwenye upande wa timu yako? Jinsi
Nimefungwa 3-2.
3-2.
Ni matokeo ambayo ni ya kawaida kwa sababu timu yangu kwanza ndio inaanza.
Ndio.
Lakini tumefungwa, tutajipanga mechi nyingine.
Na tunaona upande wa timu yako kuna red card ambayo imeweza kujitokeza moja kwa moja. Wewe unadhani labda tatizo ni nini? Je, ilikuwa ni halali red card kujitokeza kwa mchezaji wako?
Mimi sikuwepo uwanjani.
Ndio.
Sijafahamu kwamba kitu gani mchezaji alikifanya.
Ndio.
Kwa sababu alipokuwa anakuja nje nikamuuliza kadi ya njano akasema hapana. Lakini kufika pale nikakuta mwamuzi anampa kadi Sikuelewa ile kadi nyekundu imetoka kwa namna ipi na kwa nini imetoka kadi nyekundu.
nyekundu.
Na kwa sababu mwamuzi ndio mwamuzi wa mwisho, basi ameshatoa nyekundu, tumekubaliana.
Asante. Kuna la nyongeza lolote?
La nyongeza ni kwamba mimi nataka nisisitize tu kwamba mpira wetu wa Tanzania siku zote tunafeli kwenye uamuzi.
Kwenye uamuzi.
Lakini mwamuzi anakuja uwanjani tayari ameshaibeba timu. Matokeo yake anafanya kila linalowezekana kuhakikisha ile timu ambayo haipendi ifungwe. Kwa mfano nimeona offside nyingi sana ambazo zinaonekana ni za wazi, lakini mwamuzi ameacha. Na kuna faulo zingine zinaonekana kabisa ni za wazi, anaacha kwenye timu pinzani, anaamua kwenye timu ile nyingine kuipa. Sasa hatuna namna, mpira wetu wa Tanzania tunaomba maamuzi ni tatizo la kitaifa.
Labda kwa kuongea hivyo kuhusu uamuzi pamoja na kuzungumzia kwamba zimejitokeza nyingi sasa offside, labda kuna sehemu ina maana tuseme moja kwa moja kuna uamuzi hujatenda haki ipasavyo.
Ndio kabisa, hasa mwamuzi line 1.
Ndio.
Kwa sababu yule kabla ya mechi kuanza kwanza aliwachimba biti wachezaji wangu. Alafu kufika uwanjani kaamua kuwafanyia vile vile anavyotaka yeye. Oh, hatushangai sisi waamuzi ni tatizo la kitaifa.
Ina maana kuna mwamuzi line 1 ambaye sasa walijibizana vibaya sasa pamoja na wachezaji au na wewe?
Na wachezaji.
Na wachezaji.
Ina maana ile visa ikapitia humo humo, ndio maana kawa anafanya vitu vya ajabu ajabu.
Nani?
Naitwa kocha Chris Mani. Abiudi Daniel.
Kismani Abiudi Daniel. Unauoneje mchezo? Naona moja kwa moja umeweza kuibuka bingwa sasa au mshindi wa mechi hii.
Mchezo ulikuwa mzuri, wapinzani wangu walikuwa wako vizuri. Japo nimewazidi mbinu kidogo tu ndio nimeweza kuwafunga.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo mchezo uko sawa.
Mchezo uko sawa.
Uko sawa.
Ndio.
Kwa ina maana mbinu umewazidi za kikocha sasa kiufundi.
Mbinu za kikocha wenyewe wameingia kukamia mchezo, sisi tumeenda kwa akili ya mpira ndio tulichowapiga.
Okay. Una neno gani ambalo sasa la nyongeza?
Neno la nyongeza ni nawakaribisha mashabiki wawe wengi kwenye timu yangu ya Europa, kwa sababu tuko wachache, wenyewe wamekuja na mashabiki wengi, tuongeze motisha na imani tutachukua ili kombe.
Okay.